Hivyo mpenzi wangu, mimi nimekukosea nini mamangu? Eh? Mbona unashindwa kuwa muelewa?
Nauli unanipa unipi?
Sasa nauli mamangu ya nini Rahma? Hebu sikitambua mimi hapa nina majirani na marafiki ambao wanajua kabisa mimi nipo nani naishi na wewe, leo unaondoka. Haya, ukiondoka mimi watakuja kunidhaniaje marafiki zangu wakija? Hebu tafadhali usiondoke bwana. Nakuomba, hebu usiondoke bwana.
Niache. Ambacho ukijui. Wewe hapo ni muongo. Alafu mvuta bangi na mnywaji wa pombe. Kila siku unaniongopea tu nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Kwangu mimi imekuwa kama shairi. Eh? Umeniambia kwanza haya makundi yako ya kipuzi umeachana nayo. Sasa hivi tena umerudi unakunywa pombe, unavuta bangi kweli? Hata tuna miezi mingapi mimi na wewe tunaishi nyumbani? Miezi mitatu. Kila siku unanidanganya, unanidanganya, unanidanganya na ukaamua kurudiana na yale makundi yako ambayo uliniambia umeacha.
Kesho na kesho kutwa watu wasijue kama wewe umeondoka kwa sababu gani, labda kwa mazingira yako. Elewa basi ninachokwambia mimi mamangu, wewe sikia basi.
Niache. Yaani mpaka muda mwingine naanza. Mimi nipo Rahma kama Rahma. Wanifanyia hivi. Je, kubebea ujauzito? Huyo mtoto tungemzaa angekuwa katika maadili gani? Angekuwa katika maadili haya, baba mlevi, baba mvuta bangi, baba ana vikosi ambavyo havieleweki hivyo yani.
Yaani mimi hapa kuna mingine naweza tukakaa tukaongea yakaisha tu, lakini sasa hivi ukichukua maamuzi ya kuondoka tunajenga mamangu hapo, tulikuwa tuongee tu yaishie, usiondoke bana, nakuomba nielewe mimi si mpenzi wako, ni stili basi, usije ukaondoka ukanifanya mimi ewe basi.
Niache.
Sikiza basi Rahma, ngoja sikiza basi Rahma, Rahma, ngoja basi kwanza Rahma, Rahma, subiri kwanza basi, angalia bwana Rahma, sikiliza basi.
Niache naondoka zangu.